Utahangaisha hawa watu mpaka lini wewe? Eh? Unawahangaisha mpaka lini? Eh? Fire of the Holy Ghost, unawahangaisha mpaka lini?
Obe.
Eh? Unataka kuhangaisha hawa watu mpaka lini?
Obe.
Eh? Unawahangaisha mpaka lini?
Obe.
Umefunga nani na nani? Eh? Fire of the Holy Ghost, umefunga nani na nani? Eh? Fire, umefunga nani na nani?
Ah.
Eh? Fire, umefunga nani na nani?
Ah.
Nani umefunga? Umewafunga wahangaike?
Nimefunga watoto.
Umefunga watoto wake?
Watoto wangu.
Eh?
Watoto wangu.
Ni watoto wako?
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Mimi.
Eh, wewe mwenye umefunga watoto.
Mimi.
Eh. Unaitwa nani?
Mimi.
Ehe. Wewe ni mchawi?
Mimi naitwa mchawi.
Unaitwa mchawi nani? Mchawi jina lako nani?
Jina langu.
Eh.
Jina langu naitwa Moses.
Unaitwa Moses?
Eh.
Moses, wewe ndio umefunga watoto wa huyu mama?
Ndio.
Eh?
Naunga watoto.
Umefunga watoto wa huyu mama Moses?
Nafunga watoto.
Eh.
Wasifanikiwe.
Ehe.
Wengine wakuwe wagonjwa.
Ehe.
Ndio.
Haya, umewapatia magonjwa gani?
Wengine ninampatia ugonjwa alikuwa mwenda simu.
Mwingine umefanya alikuwa mwendazimu?
Kijana.
Kijana, ulifanya kijana akakuwa mwendazimu?
Ndio.
Aha.
Na mwingine msichana.
Ehe.
Na yeye ni mwenda simu.
Yeye pia mwendazimu.
Na msichana mwingine.
Aha.
Sitaki atembee.
Ukamfanya nini?
Namuwekea mguu.
Ukamwekea shida ya mguu?
Ndio.
Eh, take her up. Kwa hivyo wewe ndio unawamaliza. Moses. Moses. Wewe ndio unamaliza hao watu?
Hey.
Eh?
Hey.
Wewe ndio unawamaliza?
Hey.
Unaishi wapi Moses? Kwako ni wapi?
Kisii.
Eh?
Kisii.
Kwako ni Kisii?
Ndio.
Umemaliza hii boma?
Hey.
Mwingine umefanya wazimu.
Ndio.
Mwingine tena ukafanya wazimu.
Ndio.
Mwingine ukakata, ukamaliza mguu.
Ndio.
Mguu ya huyo umefanyaje?
Namuwekea kitu.
Uliweka nini kwa hiyo mguu?
Namuwekea kitu.
Kitu gani? Hiyo mguu umeweka nini?
Nyama.
Umeweka nyama?
Ndio.
Nyama ya nini? Uliwekaje hiyo nyama? Moses, nataka kujua vile ulifanya hiyo mguu.
Namuwekea nyama.
Uliwekea nyama?
Ndio.
Uliweka ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Ukiwa nyumbani?
Ndio.
Ulimwekeaje hiyo nyama ndio nataka kujua? Eh?
Nilimwekea nyama.
Ili asifanye nini?
Ili asifanye kazi.
Ili asifanye kazi.
Ili asifanikiwe.
Ili asifanikiwe.
Asomeshe watoto wake.
Asomeshe watoto wake.
Akae tu.
Akae tu.
Mpaka akufe.
Mpaka akufe.
Ndio.
Si mumesikia masomo ya watoto na ndio niliambia wenye wamefungwa pale. Wewe ndio umemwekea hiyo mguu. Sasa ni nini umefanya kwa hiyo mguu mpaka ikamsumbua hivyo miaka 11? Eh? Hiyo mguu ulifanya uchawi gani? Mganga wako wako wapi Moses?
Mganga wangu alikuwa
Eh. Eh.
Tanzania.
Ulienda huko?
Ndio.
Aha, ulivyoenda huko ukasema nini huko?
Nikauza ng'ombe.
Uliuza ng'ombe?
Nikaenda mpaka huko.
Uliuza ng'ombe ngapi?
Nimeuza ng'ombe 8.
Umeuza ng'ombe 8?
Ndio.
Ukaenda nayo wapi?
Mpaka Tanzania.
Mpaka Tanzania?
Ndio.
Hiyo ng'ombe 8 ni ya kazi gani umeuza?
Nilipata kwa msichana.
Msichana wako?
Mwingine nilikuwa naye.
Ulikuwa na msichana? Ndio ukapata hiyo ng'ombe 8?
Ndio.
Mbona unauza hiyo ng'ombe 8 yote kwa funga?
Na huyu msichana alikuwa na mguu.
Alikuwa na nini?
Alinipatia ng'ombe.
Ehe.
Tena nikauza.
Ukauza?
Tena nikamwekea urofi.
Ehe. Sasa hii ng'ombe 8 yote ndio umefunga nayo hii family?
Ndio.
Ndio unawageuza nayo wazimu?
Na tena nimepata pesa kutoka kwa walimu wangu. Nimekuwa retire.
Hii ng'ombe 8 ulienda nayo Tanzania yote?
Ndio.
Ukafanya nayo nini huko Tanzania? Eh?
Sasa unanipiga.
Eh?
Ah, wa.
Eh?
Kwa nini unanipiga haki?
Kwa sababu wewe ni mchawi haki.
Hapana.
Wewe una ng'ombe 8 hii umepeleka Tanzania kufanya nini hujanijibu?
Watoto wananisumbua.
Eh.
Na mama yao hakunisikiliza maneno yangu.
Eh. Okay.
Sasa nikaona wacha nimtese.
Sasa Moses, wewe ni nani? Wewe ni nani hao watoto? Wewe ni nani kwa hao watoto?
Hawa ni watoto wangu.
Hao ni watoto wako?
Ndio.
Moses, wewe ni baba yao mzazi?
Ndio.
Wewe ndio umepatia yule mtoto ile kidonda ya mguu? Shida yako ni nini na watoto wako?
Sitaki kwa sababu hawataki vitu yangu.
Eh?
Hawataki vitu yangu.
Hawataki vitu yako? Mumesikia nikiambia wale wasipovunja hiyo altar inaenda kuenda kurukia wale.
Yao hawataki vitu yangu.
Eh? Una vitu gani?
Sasa.
Una vitu gani Moses?
Si nilikuwa na
Ongea kwa sauti nisikie.
Nilikuwa na nyang'au, nilikuwa na nyoka.
Eh?
Nilikuwa na nyoka na nyang'au.
Ulikuwa na nyoka?
Eh.
Okay.
Nyote iko.
Sasa hiyo nyoka bado uko nayo mpaka leo?
Si ndio?
Na hawa watoto wanajua ni wewe umewaharibu hivyo? Hata huyo mwenye mguu mwenye anateseka anajua wewe ndio unamhangaisha?
Sijui kama anatembea kwa waganga,
Ehe.
kwa waombaji.
Unamuona akitembea tu?
Ndio nimeona.
Unamuona? Na unajua vizuri wewe ndio umemfunga?
Ndio.
Unajua kabisa? Na hao wazimu uliwafanyaje ndio wakakuwa wazimu?
Niliwawekea uchawi tu.
Wakarukwa na akili. Okay. Na huyu mama, huyu bibi yako umemfanyia nini huyu?
Huyu mama, huyu bibi. Sitaki aende kwa shamba.
Ati anacheka. Huyu bibi umefanya nini?
Sitaki aende shamba.
Huyu bibi hutaki aende shamba?
Nimemwekea.
Ambia, angalia mwenye anafungwa hata sauti ya kuongea hana. Mtu mpole. Ambia jirani altars hazina adabu.
Altars hazina adabu.
Angalieni vile huyu mama ni mpole. Sasa hii ameacha mzee nyumbani, ameenda kuuguza msichana. Kumbe mwenye ameachwa kule nyumbani ndiye anajua chenye kinafanyika kwa hao. That's why I told you what was happening to that lady at her place of work. Imetoka kwao. Yeye anafikiria sijui nini imemdunga huku, sijui nini imefanya nini. Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Ita.
Sasa wewe uko na nyoka ngapi?
Oh.
Uko na nyoka ngapi Moses?
Gaki.
Eh?
Nimbwate.
Eh?
Nimbwate ching'iti ne chinyang'au.
Wewe ongea kwa sauti.
Nilikuwa na nyoka na nyang'au.
Eh. Uko na nyoka na nyang'au?
Ndio.
Hiyo nyang'au iko wapi?
Iko kwa nyumba mahali.
Umeiweka, umefuga nyang'au? Eh? Eh?
Nalala tu kwa nyumba.
Inalala kwa nyumba.
Si ndio?
Wengine wanafikiria hizi ni mzaha. Wewe unacheka hapo unafikiria hizi ni mzaha. Wewe ndio huyu ni baba yako anasema hapa. Na wewe jana ukiambiwa uvunje madhabahu wewe ndio ulikuwa mdomo mdomo. Na wewe ndio baba yenu amewafunga. Wewe. Kuja hapa. Wewe ndio ulikuwa mdomo mdomo mkiambiwa mvunje altar. Eh? Simama hapa. Huyu Moses unamjua? Amesema amefuga nyoka na amefuga nyang'au. Ndugu zako wengine ni wazimu?
Mwenye anafuata.
Mwenye unafata? Ni wazimu?
Hata alinipiganga panga hapa.
Alikupiga kipanga? Ameruka akili, anatembea uchi.
Huwa anapatikana hata Voi bila pesa.
Anatembea tu.
Sasa hatujui anatoanga pesa wapi. Na hafanyi kazi, ako nyumbani tu.
Lakini ni wazimu kabisa.
Ni wazimu tu.
Baba yako huyu ndiye anasema amemfunga. Si unasikia hapo?
Ndio.
Umefunga wangapi umepatia wazimu Moses?
Ai,
Wangapi wazimu?
wasimu ni wawili.
Ni wangapi wazimu kwenu?
Kuna sister yangu mwingine.
Pia wazimu.
Ndio.
Umechinja ng'ombe ngapi ndio ugeuze hao watu wazimu?
8.
Ng'ombe 8. Alafu iko mjinga mwingine ataleta sheria zake hapa aseme sijui omba aje, sijui fanya nini. Ng'ombe ni ngapi?
8.
Nane.
Ng'ombe ni ngapi?
8.
Nane.
Ambia jirani utawekelewa mkono mpaka umalize hii dunia.
Utawekelewa mkono mpaka umalize hii dunia.
Utawekelewa mkono mpaka umalize hii dunia.
Leo uko hii crusade, leo uko ile prophetic service, leo uko kwa OJ, kesho uko kwa Nabii OJ, leo uko kwa Nabii OK, uko kwa Nabii Olam, uko kwa Nabii ON. Ambia jirani hizo zote utaenda.
Hizo zote utaenda.
Zote utaenda.
Leo uko Voice of Victory, Kesho utakuwa mpaka Voice of Faith.
Yaye.
Ambia jirani kesho utaonekana TV ya Voice of Faith.
Kesho utaonekana kwa TV ya Voice of Faith.
Na shida zako ni zile zile. Kwa sababu ng'ombe zilizochinjwa kuwafunga, kuwaweka wazimu, kuwafanya wengine wawe viwete. Ng'ombe ni ngapi?
8.
Paulo, jaribu kuambia watu mtu achinje ng'ombe 3 usikie waseme, hey! Afadhali tu nikakufe. Eh? Ambia jirani nenda ukufe salama.
Nenda ukufe salama.
Mwambie enda ukufe salama.
Enda ukufe salama.
Sasa utafanywaje na wenye wamekufunga wamechinja? Utafanya nini? Hebu uliza jirani utafanya nini?
Utafanya nini?
Hata Hezekia amemlilia Mungu amuongezee miaka 15. Mungu akarudi baadaye akasema, nenda ukaambie Hezekia nimemuongeza miaka 15. Mimi ni Mungu wa baba yake Daudi. Daudi aliyemtumikia huyo Mungu na matoleo na sacrifices zake na matoleo yake. Kwa msingi huo Hezekia anaongezewa miaka. Ambia jirani haitatoka from nowhere.
Haitatoka from nowhere.
Ambia jirani haikuji tu.
Haikuji tu.
Hamukufungwa bure.
Hamkufungwa bure.
Hamutavunja madhabahu ya wenyewe bure.
Hamtavunja madhabahu ya wenyewe bure.
Musa, we Moses, ng'ombe 8 umechinja.
Ndio.
Sasa yule mtoto umeweka nini kwa mguu yake pale inafura hapo?
Nyama.
Umeweka nyama?
Ndio.
Akue kiwete. Ajui ni wewe umemfunga?
Aendelee hivyo mpaka akufe.
Eh?
Aendelee hivyo ateseke akufe.
Akufe. Wewe ni nani baba yake uliyemzaa?
Ndio. Hawasikii maneno yangu.
Ambia jirani madhabahu ni ya baba yako mwenye amekuzaa.
Madhabahu ni ya baba yako mwenye amekuzaa.
Na amechinja ng'ombe 8.
Na amechinja ng'ombe 8.
Acha kusumbua na BOJ, hakuna chenye anaweza fanya.
Acha kusumbua na BOJ, hakuna chenye anaweza fanya.
Afadhali usimame hata na kuku.
Afadhali hata usimame na kuku.
Ambia afadhali usimame hata na kondoo.
Afadhali hata usimame na kondoo.
Carl, simama hata na mbuzi.
Simama hata na mbuzi.
Hata na mbuzi. Hey. Sasa we mzee. We mzee. Mimi umenishangaza kama unafunga watoto wako wengine unawageuza kichwa. Mimi najua majirani na maadui ndio ugeuza ama kuharibu watoto wa watu. Wewe unaharibu watoto wako mwenye umezaa wewe mwenyewe. Eh?
Hawasikii maneno yangu.
Oh, kwa sababu hawasikii maneno yako.
Hata mama yao Hawasikii maneno yangu.
hawasikii maneno yako. Maneno yako ni gani?
Si wanilindie hiyo vitu yangu.
Eh?
Wanilindie hiyo vitu yangu.
Wafanye nini?
Wanichungie vitu.
Wakuchungie hiyo vitu. Na hiyo vitu yenye unataka tukuchungie, hebu sema vizuri ndio tujue vile tutazichunga ni nini na nini. Hesabu hizo vitu.
Nyoka, nyang'au na vingine tu.
Eh?
Uchawi tu nimeweka.
Ziko wapi? Umeziweka wapi ndio tuende tuzichunge?
Si nimeweka kwa nyumba.
Nyumba yako?
Ndio.
Ama iko nyumba ingine umezitengea?
Nyumba ingine.
Hapo kwa boma? Iko kwa nyumba gani hapo kwa boma?
Hata siku moja nilileta hiyo nyang'au nionyeshe huyu mama, mama akakataa.
Oh.
Sasa nikamtesa.
Ulileta nyang'au wapi? Ulileta nyang'au wapi?
Mpaka kwa nyumba.
Kwa nyumba? Ukaonyesha huyu mama?
Ndio.
Ukamwambiaje?
Hii ni nini? Akasema hii ni nyang'au. Sasa huyu mama vile alisema ni nyang'au akapika nduru. Hiyo nyang'au ikatoroka. Sasa si ananisumbua.
Oh, anakusumbua. Na nyoka?
Nyoka inatembea tembea tu.
Iko hapo tu.
Ndio.
Ndiye inalamba mguu ya yule msichana yako mguu.
Inatembea tembea tu.
Eh?
Inatembea.
Wewe unajua baba yako ako na nyang'au kwa boma wewe?
Mama ndiye alituambia.
Aliwaambiaje?
Aliona.
Aliona?
Ndio.
Wewe hujawahi ona?
Hapana, mimi sijaiona.
Wewe umeoa?
Nimeoa.
Unafanya nini hapo? Unafanya kazi ya nini?
Mimi nafanya kazi ya ufundi.
Ufundi?
Ndio.
Hapo Kisii?
Ndio.
Wewe peke yako ndio umeponyoka kwa sababu unapenda kutembea na huyu. Unaona huyu anapenda kutembea na mama yake ndio maana ameponyoka. Unaona wale wengine wote wamegeuzwa wazimu.
Ndio.
Mpaka sister yako amepewa, alikuwa mguu ioze ikakatwe imuue.
Ndio.
Sasa mvunje huo altar yenu. Umesikia?
Ndio.
Wale ndugu zako ambao wamegeuka wazimu, wamegeuka kichwa, baba yako ndiye amewafunga.
Ndio.
Ako na miungu yake hapo. Anataka muabudu. Wewe hujaonyeshwa hiyo eh? Wewe hujaiona hiyo nyang'au?
Ah, bado.
Hii nyang'au sasa iko wapi?
Ai.
Iko wapi hiyo nyang'au?
Oa.
Hmm?
Nabii.
Nyang'au ni nini kwa kizungu? Ni hyena? Eh? Eh, nawauliza nyang'au, hyena ndio nyang'au? Oh, hey. Eh? Mnisaidie, mimi sijui nyang'au, mimi nazijua kwa kizungu.
Hyena ni fisi.
Ah, sasa nyang'au ni gani?
Wolf.
Eh? Ni hiyo fisi?
Ndio. Ndio hiyo nyang'au.
Sasa nyang'au ni lugha ya bara.
Eh, ndio hii ndio ile sura mbaya ile. Inakunjaga mgongo hivi. Si ndio hiyo? Eh. Hiyo ndio inatumiwa kwa uchawi, hii ya kukunja mgongo juu chini.
Mimi nilikuwa nadhani ni paka basi.
Unaona hii ya kukunja mgongo chini hivi yenye inakula wanyama wakiwa wazima. Ndio hiyo. Wangapi washaona hii yenye haiui kitu inakula hivyo hivyo kama inatembea?
Hata mbuzi. Hata mbuzi mzima mzima.
Si kama simba amshike shingo amuue. Anamkula hata akitembea. Anamkula na anatafuna na meza, anauma tena, me anameza, mpaka anakula mpaka.
Aye.
Sasa hii nyang'au unailisha nini?
Hey.
Unalishaga hiyo nyang'au nini?
Nyama.
Nyang'au si inakula nyama?
Ndio.
Unailisha nini?
Nyama.
Unaitolea nyama wapi? Eh?
Niko na ng'ombe.
Eh.
Inagonjeka kidogo hivi.
Eh.
Inakufa.
Eh.
Sasa hiyo nyama nyang'au anakula.
Eh. Alafu anakula.
Ndio.
Na wakati ng'ombe haijakufa inakula nini? Unailisha nini?
Niko na chakula.
Ng'ombe nyingi? Eh?
Iko na chakula.
Chakula gani?
Naenda na tengeneza
Eh.
kama supu hivi.
Eh.
Napatia ng'ombe.
Unaipikia? Na inakujua?
Si ndio?
Haiwezi kukuuma?
Hapana.
Eh.
Yangu.
Eh?
Si ni kitu yangu.
Oh, ni kitu yako.
Si ndio?
Ah, kitu yako kweli haiwezi ikakuuma.
Hapana.
Inakulindia boma. Inakugeuzia watoto wazimu.
Ndio. Wengine wanahangaika.
Inakufanyia watoto wanahangaika.
Hata mtoto wa msichana wangu mdogo hivi ana huyu msichana ndio nimetoa.
Eh. Umetoa?
Alafu Akawacha katoto yake kadogo hivi.
Akakula? Mhm.
Sasa ndio alikuwa mkubwa anaandikwa. Lakini namwangaisha.
Wewe ndio unaohangaisha.
Sitaki afanye kitu.
Sasa nakuuliza Moses. Hii nyang'au inatesa watoto wako, suue?
Hapana.
Huoni ndio vile inahangaisha watoto wako, suue hii nyang'au?
Hapana.
Eh?
Hiyo ni vitu yangu.
Eh?
Hiyo ni vitu yangu.
Hiyo ni vitu yako.
Ndio.
So mwenye hawezi kukulindia hiyo vitu yako unageuza kichwa.
Eh, sitaki.
Hiyo nyang'au na nyoka ulitoa wapi?
Eh.
Ulitoa wapi?
Si nilitoa huko mahali nimeenda.
Wapi?
Tanzania.
Eh?
Tanzania.
Oh, Tanzania.
Eh.
Ulibebaje nyang'au kutoka Tanzania mpaka Kenya?
Hapana, hiyo nyang'au ilikuwa huko tu kwa mama ya.
Iko wapi?
Iko kwa mama.
Mama yako?
Ndio.
Mama yako ndiye alikuachia?
Eh.
Eh? Kwa hivyo ni nyang'au ya miaka mingi?
Ndio.
Haikufagi?
Hapana.
Iko na miaka ngapi hiyo nyang'au?
Sijui miaka.
Eh?
Miaka ya nyang'au nijue kweli, ni nichunga tu.
Uliachiwa tu?
Eh.
Uliachiwa na ukailinda mpaka uliachiwa mwaka gani hiyo nyang'au? Mama yako alikuachia hiyo nyang'au mwaka gani?
2011.
2011. Huyo mama yako yuko wapi?
Amekufa.
Oh, kabla hajakufa ndiye alikuachia? Akakwambiaje?
Nichunge hiyo vitu.
Okay, ukakubali.
Ndio.
Sasa wewe unataka nani achunge ukienda?
Huyo mtu ndio natafuta, ananikosa. Sasa niwache hao watoto kweli? Sitawatesa mpaka wasikie maneno.
Oh, utawatesa mpaka wasikie maneno?
Ndio.
Anayetaka akutese mpaka usikie maneno, hiyo maneno leo nimeharibu.
Amen.
Anayetaka akutese mpaka usikie maneno, hayo maneno nimeharibu.
Amen.
Ambia jirani utateswa mpaka usikie maneno.
Teswa mpaka usikie maneno.
Ambia jirani utateswa mpaka usikie maneno.
Teswa mpaka usikie maneno.
Sasa Moses, fungua hawa watu. Nataka ufungue hawa watu. Nataka ufungue hawa watu. Wafungue wote. Wafungue. Ile toa ile kitu umeweka kwa mguu ya msichana. Fungua. Toa ile kitu kwa mguu ya yule msichana.
Nafungua, natoa, natoa, natoa watoto. Waendelee.
Ile msichana mwenye mwekea kidonda kwa miguu toa.
Natoa.
Toa ile nyama kwa miguu.
Natoa.
Kwa mguu ya msichana yako.
Hata vijana waoge. Banyuome basoke, abaiseke bagende chinsobo.
Wafungue wakaoe. Hata wewe pia unaenda kuoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kuolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
We, wafungue haraka wakaoe. Wafungue kwa wakaoe. Fanya haraka. Fungua watoto wote wakaoe. Na wale wazimu, toa wazimu kwao. Toa. Sasa mtu amefungwa na ng'ombe 8. Watu wa madhabahu mtateseka, mtahangaika. Hizi makanisa mtazihesabu mzimalize. Hata hapa naona mko kwa njia mnaenda kwingine. Ambia mwenye amekaa kando yako, mwambie tunaona uko kwa barabara unaelekea kanisa ingine ukitoka hapa.
Kuona uko kwa barabara unaelekea kanisa ingine kutoka hapa.
Fungua wote. Umemaliza? Na hiyo nyang'au piga kichwa. Piga hiyo nyang'au kichwa. Ukienda kuilisha ikuume, piga hiyo kichwa, piga. Na kukosanisha na hiyo nyang'au. Ukienda kuilisha uji leo itakuuma. Ikuume hiyo mguu ifure ukue kiwete. Ikuue. We, hiyo nyoka piga kichwa. Piga hiyo nyoka kichwa. Piga hiyo nyoka yako kichwa. Leo nitakosanisha mchawi wako na nyoka wao.
Amen.
Nitakosanisha mchawi wa kwenu na nyang'au ya kwao.
Amen.
We, wafungue wote, wafungue wote. Wafungue wote. Mwacheni. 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 Ingia huko. Fungua watoto wote. Ingia, wafungue wote. Out. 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 Come out. Out. Out of her. The name of Jesus. Out. Jesus' name.
Amen.
Father, have mercy. Lord, have mercy. Komboa hii family. Komboa hii family.
Amen.
Komboa hii family.
Amen.
Hurumia hawa watoto ambao wamegeuzwa kichwa.
Amen.
Hurumia watoto wazimu.
Amen.
Hurumia hawa wenye vidonda.
Amen.
Hurumia watoto wanaohangaishwa.
Amen.
Wasaidie Baba.
Amen.
Wasaidie Yesu.
Amen.
Wasaidie.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Clap for Jesus. She's free.
Hallelujah.
Mama simama. Mama simama. Simama. Oh baba. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Nimepitishwa kwa mkono wa Bwana. Ondoeni
mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Nimepitishwa kwa mkono wa Bwana.
Ondoeni
mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Nimepitishwa kwa mkono wa Bwana.
Ondoeni
Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Ondoeni mitego yenu, mimi nimepita. Nimepitishwa kwa mkono wa Bwana.
Mama, Mungu amekusaidia.
Amina.
Angalia.
Mzee yako ndiye anakuharibia watoto wote. Amegeuza watoto wako wazimu, wengine amepatia mavidonda, wengine amepatia mashida. Bwana yako mwenyewe ndiye anamaliza watoto wako hao wenye wanakuhangaisha ukihangaikia kila mahali. Alikuonyesha nyang'au yao? Fisi. Alikuonyesha ukaona? Anaiweka wapi hiyo nyang'au?
Ilikuja. Ilikuja paka nyumbani. Alafu akaniuliza hii ni nini? Nikamwambia hiyo ni nyang'au. Alafu nikaanza kupiga nduru. Ikatoroka.
Ikatoroka ikaenda. Sasa hiyo nyang'au na nyoka aliachiwa na mama yake. Sasa anasema wewe na watoto wako mumekataa vitu zake, ndio maana anawamaliza. Yeye ndiye amegeuza akili za watoto wako wale wazimu. Yeye ndiye amefanya yule mtoto wako mwenye unahangaika naye wa mguu, shida ya mguu na mambo mengine yote. So kutafuta kwako Mungu kumekusaidia, Mungu akusaidie kabisa.
Amen.
Utavunja hii madhabahu ya huyu mzee ili usaidie hao watoto.
Si ndio?
Vunja hiyo madhabahu, umesikia? Fanya kila kitu ili wakati unavunja hiyo madhabahu, hiyo nguvu ya nyang'au na nyoka na kila kitu itaenda.
Amina.
Hao watoto wako wangapi ambao ni wazimu?
Wawili.
Wawili ni wenda wazimu. Alafu wewe unafikiria altar ni mchezo. Watoto wake wangapi ni wenda wazimu?
Wawili.
Wawili. Yule kama sio maombi ile mguu ilikuwa imepinda vile. Unaona sasa ile hata atembee wapi? Mwingine amekufa.
Msichana mkubwa.
Ni madhabahu hiyo hiyo imeua huyo. A very good example ni yule mtu. Umeona vile ile mguu ilikuwa imejipinda. Sasa ile kama si Mungu yule anasaidiwa na nani? Mungu amekuonekania. Asante kwa kutafuta Mungu.
Amina, amina.
Imani yako imekuokoa.
Amen.
Na kutamkia nikiwa kwa madhabahu haya.
Amen.
Kwamba madhabahu ya fisi na madhabahu ya nyoka haitashinda madhabahu ya Mungu wako.
Amen.
Hata ainue nyang'au mara 10, Mungu wako atajidhihirisha na atatetea watoto wako.
Amen.
Atalinda uzao wako na utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Umesikia?
Amen.
Rudi Kisii na amani, na Mungu amekufungua wewe na jamii yako yote. Magonjwa yenye ilikuwa kwako Yesu amekuondolea. Yule mtoto wako umregeshe hospitali akatolewe hiyo mabandage na arudi akanyage tena. Lakini uvunje nini?
Madhabahu.
Uvunje. Nimemweleza pale, usipovunja itaenda kwa yule kijana wa jeshi. Uvunje. Uvunje kabisa umalizane naye.
Nitavunja.
Sawa sawa mama.
Asante Mungu wa
Haya. Haenda sasa, umebarikiwa. Clap for Jesus.
Asante Yesu wa kuniokoa.
Asante. Enda polepole tu mama yangu. Urudi. Unaenda wapi? Unaishi wapi?
Naishi Kisii.
Unaenda Kisii?
Ndio.
Haya, rudi Kisii na amani. Clap for Jesus.
Yesu makofi.
Oh, basa baba.